Wa Huduma ya Ukombozi TV, hivi ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu amekamilisha kwa siku ya tatu hii leo, ibada ya siku nne ambayo kesho Jumapili itakuwa ni hitimisho ibada hii. Tunakwenda kuzungumza na watu wa Mungu mara baada ya siku hii ya Jumamosi kutamatika namna hii, kama kameramani wangu anavyonipata hapa nyuma kwa ajili ya kuzungumza na watu wa Mungu wanaotoka ibadani wakati huu, kuzungumza nao machache katika siku tatu hizi ambazo zimekamilika, ikiwa imesalia siku moja ya kesho Jumapili ambayo ni siku ya hitimisho kabisa. Tapata nafasi ya kuzungumza na watu wa Mungu hapa, mtazamaji, kama ambavyo unavyotazama, tutazungumza nao. Dada, Bwana Yesu asifiwe. Karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sauti, amina. Kwa sauti, kwa majina unaitwa nani, kutoka wapi?
Kwa majina naitwa Eunice kutoka Maji ya Chai.
Eunice kutoka Maji ya Chai, leo umekuwepo hapa ibadani, imesalia kesho siku moja. Ni kwa namna gani unaona Mungu anakwenda kukupa hatua mpya mara baada ya ibada hii ya ukombozi wa nyayo na nyota za familia?
Ni kweli namshukuru Mungu, nimefika mahali hapa na muona Mungu anazidi kunitendea mambo makubwa.
Mungu anazidi kukutendea mambo makubwa. Unatamani nini Mungu akutendee katika kesho, siku ya mwisho kabisa?
Natamani Mungu aendelee kunifanikisha shughuli zangu zote.
Shughuli zako zote. Wapata nafasi ya kukaribisha marafiki, ndugu, jamaa siku ya kesho ya hitimisho.
Nasema karibuni sana, karibuni sana tena, Mungu atazidi kuwakomboa.
Mungu atazidi kuwakomboa. Asante na ubarikiwe. Tunaendelea mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV kuzungumza na watu mbalimbali ambao wanatoka hapa ukumbini, kuzungumza nao mambo mengi, hususan katika yale ambayo wameyapokea ndani ya hizi siku zote tatu, ikiwa leo ni siku ya tatu, zikiwa zimesalia siku ya kesho. Mama, Bwana Yesu asifiwe. Karibu hapa tuzungumze.
Amina.
Unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Lisa kutoka Maji ya Chai Sabato.
Kutoka Maji ya Chai Sabato. Mama, imesalia kesho siku moja, ni kwa namna gani unaona Mungu amekupa hatua mpya katika siku zote hizi tatu?
Kwa kweli mimi Mungu amenionekania. Nimeona makuu ya Mungu mengi sana.
Ndiyo sana.
Sana.
Imesalia siku ya kesho siku moja, unatamani Mungu akatende miujiza gani kwenye maisha yako?
Natamani Mungu akatende zaidi na zaidi. Na naomba wananchi wenzangu, yani wana Huduma ya Ukombozi, waendelee kuja na siku ya kesho, siku ya hitimisho.
Ndiyo.
Wasiache kuja. Ndio siku ya fainali.
Wasiache kuja.
Ndio siku ya kupokea.
Ya fainali. Naam. Asante sana, ubarikiwe.
Amina.
Namna hiyo, mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunaendelea na mahojiano hapa studioni, hapo tunaendelea na mahojiano hapo ukumbini kuzungumza na watu mbalimbali ambao wamepata nafasi hii leo ya kufika siku ya tatu, ibada maalum kabisa. Mama, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina unaitwa nani, kutoka wapi? Kwa sauti kidogo mama, hapa kameramani aweze kukusikia. Unaitwa nani, kutoka wapi? Christina kutoka Maji ya Chai, ni kwa kiwango gani leo umefunguliwa siku ya tatu? Pakiwa amina, amina, ubarikiwe sana, ubarikiwe, umefunguliwa kwa kiwango kikubwa. Baba, Bwana Yesu asifiwe. Bwana, karibu hapa kidogo tuzungumze. Yesu apewe sifa. Tutazame kamera hapa kwa asiyekufahamu mtazamaji, unaitwa nani, kutoka wapi? Kwa sauti kidogo.
Naitwa Seti Abdul kutoka Selipa.
Seti, nilikuona kuanzia siku ya kwanza mpaka leo siku ya tatu, ikiwa imesalia siku ya kesho ya mwisho kabisa. Ni kwa kiwango gani unamwona Mungu anakwenda kutenda miujiza kwenye maisha yako? Kwa sauti kidogo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumeona nimefunguliwa na familia yangu imefunguliwa. Kwa hayo tunamshukuru Mungu na pia tunamshukuru Baba wa kiroho.
Na kesho utahudhuria katika hitimisho.
Kesho tunahudhuria wote kama tulivyopangiwa na kama tulivyopanga kwa jina la Bwana Yesu.
Hebu pata nafasi ya kuzungumza na baba ambaye leo pengine hajafika hapa na unatamani aje kufunguliwa kama ulivyofunguliwa kupitia Huduma ya Ukombozi TV.
Mimi ninachowashauri tu ni kwamba waje kwa ajili ya kupunguza mizigo yao ya kiroho na hata ya kifamilia ili wapate mafanikio ya maisha yao na familia zao kwa ujumla.
Asante, ubarikiwe sana.
Amina sana.
Amina. Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunafikia mwisho wa mahojiano yetu kutokea hapo ukumbini. Kumbuka kesho ni Jumapili, tutafika hapa katika siku ya mwisho kabisa ya ibada ya ukombozi wa nyayo na nyota za familia. Naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera MC Tungu.